Mrakibu Joseph Mwasabeja, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Lindi. Tumepata taarifa saa 3:30 kwamba TANESCO kuna moto unawaka. Tumetoka pale tumefika eneo la tukio saa 3 na dakika 32. Maana yake tumetumia dakika 2 kufika. Lakini almost tulikuta moto umeshakuwa ni mkubwa sana. Vijana wakajaribu kuingia kwa ndani, tukaona kupitia njia ya ndani ikawa ni ngumu kuwataki, hivyo tukatumia njia ya pili kuipitia dirishani ambako moto ulikuwa umeshabomoa baadhi ya madirisha kwa kutokana na joto. Kwa tukaingia pale, tumepambana kama mnavyoona, na ilichokuwa inaungua ni sehemu ya masijara na kilichoteketea ni sehemu ya masijara tu. Kwa hiyo ulipoanzia ndipo ulipoishia. Umeanzia masijara na tumekomba tumeishia hapo. Chumba kingine kilichopata madhara kwa jengo zima, madhara sio makubwa sana, ni chumba cha meneja ambacho zilizopata madhara ni AC za nje kulingana na joto lililokuwepo lililopandisha. Saa 5:30 tukawa tumemaliza kazi yetu ya kuzima moto. Kinachoendelea sasa hivi ni damping down kuhakikisha kwamba hakuna hata chembe kidogo ya moshi unaoonekana. Hilo ndilo jukumu letu tulilolifanya. Kwa mantiki nyingine tumeweza kuokoa jengo la TANESCO, lakini masijara imeteketea, baadhi mafaili kwa asilimia kubwa yameteketea, lakini mengine yamepona, yameokolewa. Chanzo bado tuko kwenye utafiti hapa, tunaendelea na uchunguzi kwamba chanzo ni nini. Hatuwezi kusema direct kwamba ni hiki kwa kuwa kule si jiko, lakini tunachoona kwa jengo lilikuwa na mfumo wa umeme, tunahisi kwamba inaweza ikawa ndio chanzo. Kwa chanzo kamili timu hii baada ya kumaliza, ndio maana mnaona bado tunaingia na kurudi na kuangalia kutumia taaluma zetu kujua wapi umeanzia na chanzo ni nini. Kwa mpaka sasa tunajua source ulipoanzia ni wapi, lakini tujue sasa source kwamba umeanzia hapa, kilichofanya wake ni nini, ndicho tunachokiangalia kwa sasa.
Majina naitwa Theodory Hall, ni kaimu meneja wa TANESCO mkoa wa Lindi. Leo hii tarehe 20 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 3 na dakika kama 20 tulipata taarifa ya kwamba pana tukio la moto kwenye mojawapo ya chumba chetu ambacho kinahusiana na utunzaji wa nyaraka. Na mara moja taarifa ilivyofika kwa wenzetu wa zimamoto waliitikia kwa uharaka sana na kwa kushirikiana na waliokuwepo wafanyakazi. Baadaye majira ya saa 5:30 moto huo tumeweza kuudhibiti kikamilifu. Kwa sasa tunaendelea kufanya tathmini mbalimbali za uharibifu pamoja na kujua chanzo cha moto huo. Kwa hiyo ninawashukuruni sana hata kwa kutokea na namshukuru Mungu kwa hata kwa hili tukio, lakini kikubwa ni kwamba sasa hivi utulivu na ofisi ipo salama. Asanteni.